Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Yatima Mimi. Imeandikwa na mtunzi anaitwa Bahati Mfilinge. Nambari zake ni 0763 028 769 na mimi naitwa Felix kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati mtoto Nasra anaendelea tu kuosha vyombo na huku alikuwa anakula mabaki ya nyama kiwiziwizi, mara Madam Nuru alikuja na kumuona. Ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya sita. Madam Nuru alipofika pale alikuwa anamuongezea vyombo vingine tena Nasra. Osha vizuri sawa mbwa, aliambia vile mtoto Nasra na kuitwa mbwa kwa maana kwamba ni dogi kwa Kiingereza. Sawa mkubwa, alizungumza vile Nasra na alikuwa anapokea vyombo tu. Madam Nuru aliingia ndani na mwanae Sasha akafuata. Nje walikuwa wamebaki wawili tu, Nasra pamoja na mume wa madam ambaye huyu alikuwa nje kabisa ya fence. Mume wa madam alikuwa anazidi kumwonea huruma mtoto Nasra. Ilikuwa ni mara baada ya kuona alikuwa anakula mabaki ambayo alikuwa ameacha. Moyoni alikuwa anaumia sana mwanaume huyu. Ngoja kwanza niingie ndani nikampakulie supu huyu mtoto, vinginevyo ataishi kwa tabu sana hapa, alizungumza vile mume wa madam, na huku alikuwa anarudi ndani kutokea nyuma ya fence. Aliingia mpaka ndani akamwita mkewe kusudi ajue alikuwa wapi. Mume wangu, mimi nimepumzika chumbani huko, vipi, kuna kitu gani? Alizungumza vile mke wake. Ah, okay sawa basi nakuja mke wangu, alizungumza vile mumewe. Sawa mume wangu, nakungoja. Haraka haraka mume wa madamu alikwenda kilipo chumba cha Dora, akachungulia, alikuta wanaye wapo kucheza huko. Bila kupoteza muda aliingia jikoni, alichukua hotpot na kupakua supu iliyokuwa na nyama na kumpelekea mtoto Nasra kule nje. We mtoto mzuri, chukua hii hapa, zunguka kule nyuma ukali haraka haraka, sawa? Hakikisha unakula bila kukuwa na mtu yoyote ule, alikuwa anazungumza vile mume wa madamu huyo. Nasra alipokea na kuzunguka nyuma ya nyumba kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Huko kabla ya kuanza kula alisali na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtia moyo wa huruma mume wa Madam Nuru. Alipomaliza kusali alianza kula nyama na kumpatia paka wake ambaye huyu alifurahi kweli kweli, kwa sababu naye tangu aokotwe akiwa mdogo kabisa alikuwa hajawahi kabisa kula nyama kama hivi, sababu kukimbiza panya alikuwa anashindwa kutokana na jicho lake la kushoto kuwa bovu. Siku hii hata Nasra alifurahia kweli kweli, naye ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kula nyama tangu amezaliwa. Alikula haraka haraka ndani ya dakika 9, yeye pamoja na paka wake walikuwa wameshamaliza. Yote ilikuwa ni kwa sababu walikuwa na njaa ya siku 3. Alipomaliza akarudi tena barazani na kuendelea tu kuosha vyombo. Mume wa madamu alirudi tena ndani na kufungua friji na kutoa sausage 5, tufani 4, juisi mango chupa 1 pamoja na kopo la maziwa mgando 1. Aliweka kwenye mfuko wa rambo na kisha kutoka navyo nje. Vipi, umeshamaliza kula tayari mara hii? Aliuliza vile mume wa Madam Nuru mara baada ya kuona Nasra yupo anaosha vyombo kama kawaida. Ndiyo mkubwa, nimeshamaliza kwa sababu njaa ilikuwa inaniuma sana, alijibu vile mtoto Nasra. Okay, sawa, pole sana, chukua huu mfuko, ndani kuna vitu nimekuwekea. Nenda kaficha huko kwenye banda lako, utakula tena usiku, sawa? Nakushukuru sana mkubwa, Mwenyezi Mungu akubariki sana, alizungumza vile Nasra na kwa alikuwa anapokea mfuko ule. Wala usijali kabisa mtoto mzuri, sawa? Kila ninapopata muda nitakuwa nakupatia chakula kizuri, sawa? Lakini hakikisha usimwambie mtu yoyote wala asikuone mtu yoyote wakati unakula, sawa? Sawa mkubwa, nimekuelewa na Mungu akubariki sana. Amen, amen, alizungumza vile mume wa madam na kisha kuingia ndani. Nasra alikwenda bandani kwake na akafisha vizuri ule mfuko na kurudi kuendelea kuosha vyombo kama kawaida. Ilimchukua masaa mawili mpaka kumaliza kuosha vyombo. Akaingia ndani na kumwita bosi wake aje aangalie kazi ambayo alikuwa amempatia. Bahati nzuri alipofika sebuleni alimkuta Madam Nuru pamoja na mumewe walikuwa wanaangalia tamthilia. Vipi, ulishamaliza? Aliuliza pale Madam Nuru mara baada ya kuona Nasra yuko mbele yake. Ndiyo mkubwa, nimeshamaliza tayari, Alijibu vile Nasra. Sawa basi, ingia navyo niweke hapo. Sawa. Nasra alitoka nje na kisha alichukua vyombo na kupeleka pale ambapo alikuwa ameelekezwa. Mara baada ya hapo alielekea bandani kwake na kisha kupumzika. Akiwa bandani alikuwa anatamani kweli kweli kujua kilichopo kwenye ule mfuko ambao alikuwa amepewa kilikuwa ni kitu gani. Aliuchukua pale ambapo alikuwa ameuficha na kisha kuufungua kwa ndani. Asante sana Mungu wangu. Alimshukuru Mungu mara baada ya kuona sausage, maziwa, juisi pamoja na tufani kwenye mfuko ule. Sio siri mtoto Nasra alifurahia kweli kweli. Alikuwa anatamani sana angekuwa jirani na bibi yake waje wale wote, kwa sababu alikuwa anampenda sana bibi yake. Alitoa sausage na kisha kuanza kula pia. Akafungua mfuko wa chupa ya maziwa na kisha akammiminia na mpaka wake. Akiwa anaendelea tu kula sausage, ghafla akaingia Dora mtoto wa madam. Mkononi alikuwa ameshika koleo pamoja na sururu. Alishangaa kweli kweli kuona Nasra alikuwa anakula sausage zake ambazo aliziweka kwenye friji. We mbwa, hizo sausage nani ambaye amekupatia? Dora alimuuliza pale Nasra. Hakujua kabisa hata kitu gani ajibu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amepewa tu na mume wa Madam Nuru, na alikuwa amemwambia kwamba asimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndio alikuwa amempatia, na wala asimuone mtu yoyote wakati anakula. Wewe sinakuuliza swali ya nani amekupatia hizo sausage? Aliuliza vile Dora mara ya pili na kwa sauti ya ukali kabisa. Naomba nisamee dada, ni njaa tu, alizungumza vile Nasra na huku alikuwa anatetemeka. Njaa ndio imekufanya uibe na ni zangu, si ndo manake? We mbwa, umeiba mpaka hivi? Alikuwa anazungumza pale Dora mara baada ya kuona ndani ya mfuko wa Rambo kulikuwa na maziwa, kulikuwa na juisi pamoja na tufani pia. Sijaiba mimi dada. Bibi njoo nisaidie. Hapa sasa Nasra ndio alikuwa amekoroga. Alivolia na kuita jina la bibi yake moja kwa moja. Dora alikuwa na 100% kwamba Nasra alikuwa ni mwizi. Wewe ni mwizi kumbe, pumbavu zako, twende ndani kwa mama akaone, na tena beba na vitu vyako ambavyo umeiba hivyo hivyo. Alizungumza pale Dora kwa sauti ya ukali kweli kweli. Nasra alikuwa anataka kuzungumza, lakini Dora akamwasha kibao cha usoni mpaka alianguka chini kama zigo pale pale. Inuka twende ndani, mwizi mkubwa wewe. Leo ndio utatutambua sisi. Nasra aliinuka na huku alikuwa analia. Alichukua ule mfuko na kisha kutoka mle bandani. Alipofika nje akaambiwa akae chini na aanze kurukaruka kichura. Mtoto Nasra alikaa chini na kuanza kurukaruka kichura kuelekea ndani. Moyoni alikuwa anajua kabisa adhabu ambayo atakayopewa itakuwa ni kubwa, kwa sababu tayari alikuwa amekutwa na ngozi, na mbaya zaidi Madam Nuru alikuwa amemtahadharisha kwamba apende wizi ndani ya nyumba yake. Alikuwa anazidi kurukaruka kichura tu kuelekea ndani, na huko Dora alikuwa nyuma yake tu. Madam Nuru akiwa sebuleni pamoja na mume wake wanaangalia TV. Walishangaa kweli kweli kumuona Nasra alikuwa anaingia na alukaruka kichura, na huko Dora alikuwa anakuja nyuma yake. Mume wa Madam Nuru katika moyo wake alijua kabisa Nasra tayari alikuwa amelikoroga huko nje. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona alikuwa ameshika ile rambo ambayo hii alimpatia lisale moja tu lililokuwa limepita. Sio siri mwanaume huyu aliumia kweli kweli. Alijilaumu sana kwa msaada ambao alikuwa ameutoa. Mungu naomba nisamehe tu. Mimi nilimsaidia huyu mtoto kwa nia nzuri tu. Alikuwa naomba tu kimoyomoyo mume wa Madam Nuru, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa adhabu ambayo mtoto huyu atapewa na mke wake itakuwa ni kubwa, na yeye ndio alikuwa ni chanzo. Dora, vipi tena, kuna kitu gani? Madam Nuru alimuuliza vile mwanae. Mama, si huyo mbwa hapa uliyemleta hapa, ona alivyoiba kwenye friji. Alijibu vile Dora, na huku mtoto Nasra alikuwa bado tu amechuchumaa. Kaiba nini tena? Hebu zungumza. Mama, angalia kwenye ulambo hapa mwenyewe ujione ameiba vitu gani. Alikuwa anazungumza pale Dora. Madam Nuru aliinuka pale sofani na kumfuata alipokuwa Nasra. Inuka unapatia hiyo rambo hapo, aliambiwa vile mtoto Nasra na Madam Nuru. Nasra aliinuka na rambo yake mkononi na kisha kumpatia Madam Nuru, na huku alikuwa anatetemeka kweli kweli. He, we mbwa, leo utanikoma kabisa, pumbavu zako, na kumbe wewe ni mwizi kubuhu kabisa eh? Sikujua kabisa kama wewe ni mwizi hivi. Alizungumza vile kiukali kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kufungua ile lambo na kukuta sausage, maziwa, juisi pamoja na tufani. Sijakuiba mimi jamani. Bibi, naomba nisaidie bibi, nakufa.
Alikuwa anazungumza vile mtoto Nasra na huku alikuwa anapiga magoti mbele ya Madam Nuru. Alikuwa anataja jina la bibi yake kipenzi Kijumile. Yote hiyo ilikuwa ni kujitetea tu kwa madamu huyu. Mume wa Madam Nuru nafsi yake ilimsuta sana. Alikuwa anatamani hata afungue kinywa chake aseme kwamba ni yeye ndiye ambaye alikuwa amempatia mtoto huyu hivi vyakula. Lakini sasa ndoa yake alikuwa anaipenda sana kuliko kitu chochote chini ya jua. Licha ya kuipenda sana ndoa yake, alikuwa anamjua vizuri kabisa mke wake alikuwa ni kichaa pindi ambapo anaudhiwa huwa anaweza kufanya chochote, hata kukupiga risasi ya makalio tu. Taratibu aliinuka pale sofani na kuingia ndani kabisa mumewe. Wala usinipige magoti mimi leo, utajuta kuingia hii nyumba. Alikuwa anazungumza pale madam kiukali kweli kweli mpaka utumbo wa Nasra ulikuwa unatetemeka. Dora, chukua hila ambapo na kisha katupe nje. Sasha, nenda chumbani kwa babako kachukue mkanda wa suruali alafu pitia jikoni chukua na kiswe. Alitoa amri ile Madam Nuru kama mkuu wa majeshi vitani. Ndani ya dakika 4 kila ambacho alikuwa ameagiza tayari kilikuwa mbele yake. Sasha pamoja na Dola, nendeni chumbani. Nataka sasa nimuonyeshe huyo mbwa jinsi nilivyo na roho mbaya katika dunia. Madam Nuru aliwaambia vile watoto wake na huku alikuwa anavua nguo zake. Na ya mama, lakini usimuue. Hata simuue, nyie nendeni chumbani tu. Sasha pamoja na Dora waliingia chumbani na akabaki yeye pamoja na Nasra. Wewe mbwa, nakwambia kabisa kwamba leo ndio utaona. Alizungumza pale Madam Nuru na huku alikuwa anamalizia kuvua taiti yake ya blue. Nasra hakuwa na la kufanya zaidi ya kuzidi kumwomba tu Mungu wake, kwa sababu tayari alikuwa yupo kwenye mikono ya mamba. Alipomaliza kuvua nguo zake alipiga push up 10, akachukua mkanda na kisha kuanza kumchapa mtoto Nasra. Mikanda isiyokuwa na idadi ilikuwa inatoa kichwani, tumboni, miguuni, mgongoni kwa mtoto Nasra. Mtoto Nasra alikuwa analia kweli kweli, na ukizingatia kwamba mwili wake ulikuwa umeunguzwa na maji ya moto masaa kadhaa tu yaliyopita, sasa maumivu yalikuwa yanazidi mara mbili zaidi. E Mungu, uko wapi? Njoo unisaidie kiumbe wako na kufa leo. Naumia jamani, naumia, nisamee mama, sintorudia tena. Alikuwa analia kweli kweli mtoto Nasra, na huku alikuwa anamuomba msamaha Madam Nuru. Ni kama sasa alikuwa anachochea moto zaidi, kwa sababu Madam Nuru alikuwa anapiga na kuanza kung'ata. Madam Nuru alimchapa na kumng'ata mpaka alipohakikisha Nasra alikuwa amezimia, ndipo alipomwacha. Alichukua kisu bila huruma akakata kidole cha kwanza mkono wa kushoto, alimbeba na kumpeleka bandani kwake. Mtoto Nasra alikuja kushtuka giza lilikuwa limeshaingia. Alipoinua mkono wake alihisi maumivu makali kweli kweli. Alikuwa anataka kuangalia maumivu yalipokuwa yanatokea palikuwa na kitu gani. Mungu wangu, nimekosa kitu gani mimi mpaka wananifanyia ukatili kama huu? Alikuwa anazungumza vile mtoto Nasra kwa huzuni kubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba kidole chake kidogo alikuwa amekata. Nasra aliangua kilio kikubwa mno. Uchungu wa kutokuwa na kidole ukijumlisha na maumivu ya kumwagiwa na maji ya moto pamoja na maumivu ya mikanda ambayo alikuwa amepigwa na kung'atwa pia, sio siri hata angekuwa ni mkubwa angetoa machozi. Maumivu yalikuwa yanazidi kuongezeka kwa sababu hakupata huduma yote. Alilia mpaka machozi yakawa hayatoki kabisa. Mara baada ya muda alilala na kuweka mkono wake wa kushoto kichwani kusudi maumivu yapungue. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7. Simulizi inaitwa Yatima Mimi.